Jinsi ya kuvuta pesa kwa kutumia nguvu za universe. Je, wewe ni mhanga wa kutafuta pesa bila mafanikio? Unafanya bidii kubwa mno katika utafutaji wako, lakini faida huioni. Au hata kama unapata faida, lakini kila unapopata pesa linatokea janga na mwisho wa siku zile pesa zinaishia kwenye majanga. Nguvu za universe zina uwezo wa kufanya chochote kile ambacho wewe unakihitaji. Zinakusubiri tu wewe uweze kuziamuru au kuzicommand. Ni nguvu za asili za kiulimwengu ambazo zinatuzunguka kila siku. Hazionekani kwa macho, lakini utendaji kazi wake unaonekana. Na nguvu hizi zimewekwa na Mungu mwenyewe. Ni hiari yako wewe mwenyewe uamue kuzitumia au kutokuzitumia. Swala hili halijalishi wewe ni dini gani, uwe Muislamu au uwe Mkristo. Nguvu za universe zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule. Sasa basi, ili uweze kuziamuru hizi nguvu za universe zikufanyie kitu chochote kile ambacho wewe unakitaka, utahitaji kuwa na usaidizi wa vitu mbalimbali ambavyo vina connection kubwa na nguvu za universe. Kama unavyoona hapa, utatakiwa uwe na pesa ya noti. Noti ya aina yoyote ile, si lazima iwe ya shilingi 10,000. Noti ambayo tutaitumia hapa ni moja tu, hii nyingine haina kazi. Kwa hiyo unaweza ukatumia 1,000, 2,000 au 5,000. Itategemea na kiasi cha pesa ulichonacho kwa muda huu. Na pesa hii hakikisha ni ya kwako kihalali, yani imetokana na utafutaji wako wewe mwenyewe. Usije ukatumia pesa ya wizi, pesa ya dhuluma au pesa ya kupewa. Hakikisha ni pesa yako umeitafuta kiuhalali. Ukifanyia pesa ya mtu, maana yake unataka baraka hizo ziende kwa huyo mhusika ambaye ameitafuta hiyo pesa. Kwa hiyo hakikisha hiyo ni pesa yako, yani ni jasho lako wewe mwenyewe. Pia utatakiwa kuwa na kipande cha tangawizi, kipande cha kawaida tu cha saizi ya kati kama hiki mnavyokiona hapa. Nadhani tangawizi wengi mnaifahamu. Pia utatakiwa kuwa na kitambaa cheupe. Unaweza ukaona kitambaa changu cheupe ni hiki hapa kama kinavyoonekana. Na kitu kingine utatakiwa kuwa na karatasi nyeupe isiyokuwa na mistari yoyote, yaani namaanisha rim paper, pamoja na peni ambayo ina wino wa blue. Unaweza ukaona hivi hapa. Na pia utatakiwa kuwa na karafuu miti mitatu. Unaweza ukaona vipande vyangu vya karafuu ni hivi hapa, miti mitatu hii hapa. Kwa wale wote ambao jina la karafuu kwao ni geni, karafuu in English it is called cloves. Kwa hiyo hivi ndivyo vitu ambavyo utatakiwa kuwa navyo kabla ya kuanza zoezi letu. Unaweza kuona ni vitu vya kawaida kabisa na ni vitu ambavyo vinapatikana na very affordable. Kabla hatujakwenda kuanza zoezi letu, naomba nikukumbushe usisahau kusubscribe channel hii ili video zetu nyingine zisije kukupita. Karibu sana. Hatua ya kwanza, utachukua pesa yako ya noti kisha utaiweka juu ya kitambaa cheupe kama hivi unavyoweza kuona hapa. Baada ya hapo, utachukua peni pamoja na karatasi, kisha utatakiwa kuandika mambo ambayo unahitaji yatokee katika maisha yako. Hapa utatakiwa uandike vitu positive. Kwa mfano, unaweza kusema naomba niweze kupata faida katika biashara yangu, naomba mtaji wangu uweze kukua katika biashara yangu, naomba niweze kupata pesa nyingi, niweze kupata gari, nyumba na kadhalika. Hakuna kikomo cha uandike mambo mangapi. Hapa tiririka wewe mwenyewe jinsi unavyotaka kulingana na mahitaji yako, lakini hakikisha ni vitu positive, yaani ni vitu ambavyo vina manufaa mazuri kwako wewe mwenyewe. Usije ukaandika vitu vibaya kwa mtu fulani, hapana. Hapa tunataka tu command mambo mazuri yaje kwako. Ukishamaliza kuandika mambo yako kwenye karatasi, karatasi ile pia nayo utaiweka juu ya kitambaa cheupe kama hivi. Baada ya hapo, zoezi linalofuata tutachukua kile kipande chetu cha tangawizi. Hiki kipande cha tangawizi kama mnavyokiona, Upande mmoja utatakiwa kuandika kiasi cha pesa ambacho unakihitaji katika maisha yako, na upande mwingine utatakiwa kuandika jina lako. Unapoandika jina lako hapa kwenye kipande cha tangawizi, si lazima uandike your full name kwa sababu nafasi inaweza isitoshe. Kwa hiyo unaweza hata ukatumia short form ya jina lako. Kwa mfano, kama unaitwa Godfrey, unaweza ukaandika Godi, au kama unaitwa Rehema, unaweza ukaandika Rei, ili mradi tu uweze kuwasilisha jina lako. Ukishamaliza kuandika jina lako, utageuza upande wa pili kama hivi. Huku utatakiwa kuandika kiasi cha pesa ambacho utahitaji kukipata katika maisha yako au katika biashara yako hiyo unayoifanya. So utaandika kama hivi. Mimi hapa nimeandika $50,000. Kwa hiyo na wewe unaweza ukaandika kwa mfumo wowote ule ambao unaupenda. Unaweza ukaandika milioni 200, milioni 100, 50,000, 20,000, pesa yoyote ile. Si lazima uandike katika mfumo wa dola kama mimi nilivyofanya. Kwa hiyo unaweza kuona upande huu huku nimeandika jina langu na upande huu huku nimeandika kiasi cha pesa. Na wewe utatakiwa kufanya hivi hivi kama nilivyofanya mimi. Tangawizi ni kitu cha asili ambacho kimebeba nguvu nyingi sana za universe. Labda ulikuwa hujui, sasa leo naomba nikufichulie siri hii. Ukishika tangawizi mkononi tu, unao uwezo hata wa kucontrol watu. Hii ni kutokana na kwamba nguvu za universe zina uwezo wa kufanya chochote kile kwa kupitia tangawizi hii. Sasa basi, ili uweze kupata matokeo, inatakiwa uwe na imani katika nguvu za universe. Imani ndiyo kila kitu, na ukiamini utaweza kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio yao. Kwa Waislamu tunasema inshallah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna kitu kinachoshindikana. Kama unaamini, andika neno amina hapo chini kwenye comment. So ukishamaliza, kipande hiki cha tangawizi nacho utatakiwa kukiweka juu ya karatasi kama hivi. Baada ya hapo sasa utachukua kipande kimoja cha karafuu hiki hapa, utakiweka kwenye mikono yako kama hivi. Baada ya hapo sasa utaanza kufanya manuizi au manifestation. Sasa hapa utatakiwa kuamuru au kucommand yale ambayo umeandika katika karatasi yako yakaweze kutokea katika maisha yako. Hakikisha unajitamkia maneno mazuri kwa hisia na kwa imani kubwa sana. Yaani tamka as if hayo mambo unayaona yapo hapo mbele yako. Kwa hiyo yaamuru yaweze kutokea au yaweze kuja katika maisha yako. Na ninaomba nikusisitize, usifanye jambo hili ukiwa na wasiwasi, mashaka au hofu. Toa hofu zote zile za nje zinazokutisha na kukuogopesha. Isikilize sauti inayotoka ndani mwako. Siku zote ile sauti inayotoka ndani mwako ndiyo sauti yenye mafanikio. Ukishamaliza kufanya manuizi yako, utachukua vile vipande vya karafuu navyo utaviweka juu ya karatasi kama hivi. Unaweza kuona vitu vyetu vyote vipo hapa juu ya kitambaa cheupe na mpangilio wake upo kama hivi. Hakikisha na wewe unaenda kwa series hii hii, yani unaenda kwa mpangilio huu huu, kwa sababu ina maana kubwa sana katika nguvu za universe. Baada ya hapo sasa utatakiwa kufunga vizuri vile vitu vyako ndani ya kitambaa cheupe. Utafunga kama hivi. Hakikisha haudondoshi hata kitu kimoja. Kitambaa chetu kimekuwa na muonekano huu hapa baada ya kukunja. Sasa hiki kitambaa kama mnavyokiona hivi kilivyo, utatakiwa kukiweka chini ya mto wako, kisha utakilalia overnight, yani kwa usiku mzima.
Usiogope, hakuna jambo lolote baya ambalo litatokea kwako. Kuwa na amani na ujiamini katika kitu unachokifanya. Ikifika asubuhi, yani ukishaamka, karatasi ambayo uliandika mambo yako utatakiwa kuichoma moto. Kisha kitambaa hiki cheupe utakihifadhi sehemu nzuri ambayo ni salama, na tangawizi pamoja na karafuu utatakiwa kutembea navyo kwenye mkoba au kwenye wallet yako. Hivi ni vitu ambavyo tayari vimebeba nguvu kubwa sana na tayari vimeweka connection kubwa sana kwako. Kwa hiyo, kwa kupitia vitu hivi, nyota yako itakuwa inang'ara kila wakati, kila unapoenda. Chochote kile ambacho unakifanya lazima kitakuletea faida. Kama ni kwenye biashara, wateja wengi watakuwa wanamiminika. Hizo ni nguvu za universe. Nguvu hizi hazina madhara ya aina yoyote ile. Usiwe na wasiwasi kuhusiana sijui na kafara, sijui mambo mambo gani, hapana. Hizi ni nguvu za universe. Hizi ni nguvu ambazo zinaleta positive energy katika maisha ya mwanadamu. Wale wote wanaojua namna ya kuzitumia nguvu hizi ndio wanaoweza kunufaika na nguvu hizi. Kwa hiyo wewe ambaye umebahatika kupata somo hili, hebu zitumie nguvu hizi, zitumie kwa manufaa yako ili na wewe uweze kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Naomba nikuulize, je, unaamini katika nguvu za universe? Kama ndiyo, basi karibu katika ulimwengu wa mafanikio. Kama unaamini kwamba utapata mafanikio kwa kupitia nguvu za universe, andika katika comments hapo chini, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Nami ninakuombea kwa Mungu ambaye ndiye ameziweka hizi nguvu za universe aweze kukupa hitaji la moyo wako. Naomba nikwambie kitu kimoja. Video inayofuata kamwe haitakiwi kukupita. Sasa ili isikupite, hakikisha una subscribe channel hii. Asante sana.